Ni mada ambayo namwomba Allah aniwafikishe, anisimamie na anipe wepesi katika kuifikisha kwa umma wa Kiislamu. Itoke katika moyo wangu na uende na iende kukita katika nyoyo zenu Waislamu. Na natamani kuifanya ni khutba moja, lakini nitakapoona kadri muda unavyonitupa mkono nitabakisha kiporo kwa ajili ya kumalizia Ijumaa ijayo insha Arrahmanu alladhi allama alquran. Anwani ya khutba yetu inasema ubaya wa kuchelewesha mirathi, madhara yanayopatikana katika kuchelewesha kwa mirathi. Na khutba yangu itakuwa ina nukta kama tatu tu. Nukta ya kwanza, kwani mirathi ni nini? Nukta ya pili, je, kila mtu anastahiki kurithi? Nukta ya tatu, ni upi ubaya wa kuchelewesha mirathi? Ndugu zangu Waislamu, mwenye macho haambiwi tazama na mwenye masikio haambiwi sikia. Sote tunaona ulimwengu wa Kiislamu, sote ni mashahidi, ama kwa kushuhudia au kusikia familia mbalimbali za Kiislamu zikipasuka, familia mbalimbali za Kiislamu zikifarakana, magomvi, uhasama, uadui, dhulma, uonevu, kwa sababu tu ya kwenda kinyume na maamrisho na maagizo ya Allah ya kwamba atakapofariki mzazi ni haki nyinyi mugawane kile alichokiacha. Nendeni leo katika mahakama mbalimbali hizi za kidunia, migogoro katika migogoro mikubwa ni migogoro ya mirathi. Familia nyingi za Kiislamu zimeacha mwenendo wa Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wote hawako tayari juu ya hukumu ya Allah, juu ya ugawaji wa Allah. Kila mtu anakimbilia mahakamani, na familia, ndugu, baba mmoja mama mmoja, wanashtakiana na watu wanawacheka, na uadui kwenda mbele, uhasama kwenda mbele, na udugu hatimaye unakatika, na wengine wanakwenda mbali zaidi hadi kurogana. Mzazi mwenyewe hana habari, amekwisha simamishwa mbele ya mahakama ya Allah jalla fi ula. Nini maana ya mirath? Almirathu huwa ma yatrukuhu almayitu liwarathatihi min amwalin wa huquqin ba'da mautihi. Mirathi ni kile anachokiacha marehemu, ni kile anachokiacha marhum, ni kile anachokiacha maiti katika mali na haki mbalimbali baada ya kufariki kwake. Naam, ni kile anachokiacha maiti kwa warithi wake kutokana na mali, haki mbalimbali, vitu mbalimbali baada ya kufariki kwake. Baadhi ya maulama wakasema mirathi manake intiqalu almulkiyati min almayyiti ila warathatihi alahyai bisababin min asbabi shar'iyya, ni kuhama kwa mali, kuhama kwa umiliki wa mali kutoka kwa maiti kwenda kwa warithi wake walio hai ambao Wanastahiki kurithi kwa sababu miongoni mwa sababu za kisheria. Hal yastahiqu kullu wahidin an yarith? Je, kila mtu anastahiki kurithi? Jawabu hapana. Hunaka dawabitun wa mawani', kuna vizuizi na kuna vidhibiti, kuna vigezo, kuna masharti ya kurithi. Hata kama wewe unasema marehemu anakuhusu kwa namna moja ama nyingine. Tayib, sikiliza sasa ndugu yangu Muislamu, mawani'ul irthi, miongoni mwa vizuizi vinavyofanya mtu sheria imzuie hana haki ya kurithi ni mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, arriqu, utumwa. Kama wewe ni mtumwa, automatically wewe hautorithi na hautorithiwa mpaka utakapoachwa kuwa huru. Kizuizi nambari mbili, alqatlu. Ikiwa kifo cha baba yako mzazi umekisababisha wewe, babu bye bye, hautorithi tena katika mali yake. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja hadithi katika Sunan ya Imamu An-Nasai, anasema laisa lilqatili min almirathi shay'un, muuaji aliyemuua mzazi wake au ndugu yake au muhusika wake, huyo hatokuwa na haki yoyote katika kurithi. Bali baadhi ya maulama wakaenda mbali wakasema, kama wewe ni dereva unaendesha gari, baba yako yuko kushotoni kwako, ukasababisha ajali, haumo katika mirathi. Huenda umefanya maksudi ili uharakishe kupata cha kwako mapema. Lugha nyepesi, umemsogeza baba yako akhera. Sharti la tatu, ikhtilafu din, tofauti za dini. Wewe si Muislamu, baba yako ni Muislamu, hauna haki katika mali yake. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama alivyopokea Imamu al-Bukhari katika sahihi yake hadithi nambari 6764, na amepokea al-Imamu Muslim katika sahihi yake hadithi nambari 1614. Bwana Mtume anasema la yarithu almuslimu alkafira, Muislamu si ruhusa kumrithi kafiri, wala alkafiru almuslima, wala kafiri si ruhusa amrithi Muislamu. Vigezo vya kukufanya wewe ustahiki kurithi, cha kwanza usiwe mtumwa, cha pili usisababishe kifo cha mzazi wako, cha tatu uwe Muislamu dini kama ya kwake. Geuza shilingi upande wa pili, baba yako ni kafiri, wewe umesilimu, ni multi-billionaire, hauna haki katika mali yake. Muislamu hastahiki kurithi mali ya asiyekuwa Muislamu. Tayari umekwisha chagua Uislamu, kitu chenye thamani kuliko hata alivyoviacha mzazi wako ambaye si Muislamu. Hivyo usivunjike moyo, Allah atakupa kwa njia nyingine. Ubaya wa kuchelewesha mirathi, i'lamu ilman yaqinan anna taqsima al-irthi wajibun wa fardun wa faridatun faradaha Allah subhanahu wa ta'ala. Nataka familia za Kiislamu popote pale zilipo zitege sikio, zifahamu wazi ya kuwa hakika Kugawa mirathi, kugawana mirathi, kumpa kila mtu haki yake baada ya kufariki kwa mzazi au yoyote anayestahiki kurithiwa. Hili ni wajib amewajibisha Allah jalla fi ulah, ni fardhi aliyoifaradhisha Allah jalla fi ulah. Yaqulu alulama, maulama wanatuambia i'ta'u kulli warithin haqqahu min at-tarika wajibun shar'iyyun la yajuzu al-adulu anhu, kumpa kila mrithi haki yake katika vile alivyoviacha mzazi ni wajibu wa kisheria, hapaswi yoyote kwenda tofauti na hilo. Mahma qalla almalu almawruthu au kathur, hata kama kilichoachwa ni kidogo sana, gawaneni. Haya ni mafundisho ya Allah, gawaneni. Hayo ni maelekezo ya Allah, gawaneni. Aliyetuumba anatujua, tusipogawana tutakuja kufarakana, hata kama kilichoachwa ni kidogo au kilichoachwa ni kingi. Angalieni leo familia za Kiislamu, mzazi akishafariki tu, Uislamu unasema msiba ni siku 3 tu. Sheria inawataka siku ya 4 mwanze kupanga mipango ya kugawana alichoacha mzazi. Lakini leo baadhi yetu tunajifanya ni wastaarabu sana kuliko Allah, wajuaji sana kuliko Allah. Aibu hiyo, fedheha, tutachekwa. Mzee kazikwa juzi, 40 hajafika. 40 umetoa wapi? Aya gani? Hadithi gani iliyosema 40? Kwamba msifanye chochote mpaka mzazi afikishe siku 40 katika kaburi lake. Aibu, tutaonekana tamaa, tutaonekana tumefurahia kifo cha mzazi. Baadhi wanaweka kauzibe kujitia wanajua zaidi kuliko Allah aliyetuumba, anatujua zaidi, na ndio maana akasema mzazi akifariki kila mtu apewe haki yake. Tuhuma leo zipo kwa wakubwa wa familia. Familia mbalimbali za Kiislamu zinaishi kichina china, wadogo wananungunika pembeni, wakubwa wamekalia mali, viwanda, makampuni, majumba, aseti mbalimbali. Wadogo wanashindwa kunyanyua ulimi, wakubwa wando wakubwa wanasema sisi ni ndugu, ni kitu kimoja, tutaendelea. Sheria inasema ikiwa nyote mtakubaliana, nyote mtakubaliana, msirithi, msigawane, muendeleze, hilo ni halali kwa sababu mmekubaliana. Sheria inasema kitokea mmoja tu warithi akadai chake, viuzwe, apewe chake. Allahu akbar! Sikiliza sasa Allah jalla fi ulah alivyotuelekeza, alivyotuambia ndani ya Qur'ani, hizi ni haki maalumu, wapeni kila wenye kustahiki haki zao. Katika sura ya 4, Suratu Nisa, Allah anasema aya nambari 7, lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani walaqrabun, wanaume wana mafungu yao, wana haki zao, wana sehemu katika mali walizoacha wazazi wawili au ndugu jamaa wa karibu. Walinisai nasibun mimma taraka alwalidani walaqrabun, na wanawake pia wana haki zao, wana mafungu yao, wana sehemu katika urithi wa kile Walichokiacha wazazi wawili au jamaa wa karibu. Mimma qalla minhu au kathur, kiwe ni kidogo au kingi, mugawane. Maelekezo ya Allah jalla fi ulah. Sisi leo maelekezo ya Allah tumeyaweka kando, mafundisho ya Allah tumeyaweka kando, wote hawaridhiki na kinachofanyika. Haya ni madhambi makubwa sana, na mbele hapa tutasikia hadithi nzito za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam juu ya mtu kuzuia mirathi ya ndugu yake. Allah amehitimisha aya kwa kusema nasiban mafruda, hizi ni sehemu za faradhi. Mgao huu ni sehemu za faradhi alizozifaradhisha Allah jalla fi ula. Allah amefaradhisha kila mtu apewe fungu lake. Allah ameamrisha kila mtu apewe fungu lake, lakini baadhi wamekalia mafungu ya wenzao. Huu ni msiba mkubwa na mtihani mzito sana. Katika Sunan ya Imam Abu Dawud hadithi nambari 2870 na katika Musnad ya Imamu Ahmad hadithi nambari 17665 na katika Jami'u Tirmidhi hadithi nambari 2120, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anazindua familia zote za Kiislamu, anasema inna Allaha qad a'ta, inna Allaha qad a'ta kulla dhi haqqin haqqahu fala wasiyata liwarith. Hakika ya Allah amekwisha mpa kila mwenye haki haki yake. Hakika ya Allah amekwisha gawa mgao wa mirathi kwa kila mtu. Hakika ya Allah amekwisha gawa mafungu ya mirathi kwa wastahiki wake. Hivyo basi hakuna kuacha wasia wa kurithi baada ya kufariki. Hakuna kuacha wasia katika mirathi, yani mtu hapaswi kusema, hapaswi kuacha wasia. Nikifa, dada yenu ni mmoja tu, mtoto wa kike wanangu, nyumba ya Kariakoo apewe yeye. Hiyo haikubaliki, haikubaliki. Kwa nini? Allah mwenyewe ndio kasimamia mgao wa mirathi. Kashasema ndani ya Qur'an, kila mtu na fungu lake na haki yake. Unapotoa nyumba ya Kariakoo yenye thamani, wengine wakachukua nyumba za Temeke, maana yake yule binti umempa cha ziada, na mzazi hapa umebugi step, hujafanya haki. Mzazi unapaswa useme nikifa, halla halla, msigombane, msinitie aibu baada ya kufa kwangu, gawaneni kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, nendeni kwa maulama wakagawe. Mzazi anatakiwa aseme hivyo. Naam, kama hili halitoshi ndugu zangu, fataksimu almirathi baina alwaratha amrun min amri llah, kugawa mirathi kwa warithi wake, hilo ni amri katika amri za Allah. Tawjihun min Allah, ni maelekezo ya Allah. Wa fardun min Allah, na ni fardhi kutoka kwa Allah. Bal wasiyatun min Allah, kugawana mirathi ni wasia wa Allah Jalla fi ula. Kugawana mirathi ni amri ya Allah, kugawana mirathi ni maelekezo ya Allah, kugawana mirathi ni maagizo ya Allah, kugawana mirathi ni fardhi aliyoifaradhisha Allah. Waqad qama al-Maula huwa binafsihi bitaqsimi al-huquq. Na Allah alivyokuwa zaidi ya fundi, mjuzi, bingwa, muumba, anatujua kweli kweli. Kagawa mwenyewe, anajua innama amwalukum wa auladukum fitna, hakika ya mali zenu na watoto wenu ni fitna, ni mtihani. Kagawa mwenyewe Allah kuonyesha umuhimu wa jambo hili, hatta la yadhlima ahadun ahada, hata isitokea mtu akamdhulumu mwingine. Tega sikio sasa, aya zote zilizozungumzia mirathi katika Suratu Nisa zote zimemalizia kwa maneno yafuatayo. Aya ya kwanza inasema faridatun min Allah, kufanya hivyo ni fardhi kutoka kwa Allah. Aya ya pili imesema wasiyatun min Allah, kufanya hivyo ni wasia kutoka kwa Allah. Aya ya tatu inasema nasiban mafruda, mgao huo ni mgao uliofaradhishwa na Allah, ni sehemu katika maelekezo ya Allah. Katika sura hiyo ya An-Nisa, Allah wakati anazungumzia kwamba mwanaume ana haki yake na mwanamke ana haki yake, aya nambari 7, aya iliyosema lirijali nasibun mimma taraka alwalidani walaqrabun walinnisai nasibun mimma taraka alwalidani walaqrabuna mimma qalla minhu au kathur. Alipoeleza kwamba watoto wa kiume wote wana haki katika yale walioyaacha wazazi wawili au jamaa wa karibu, na watoto wa kike wote wana haki katika yale walioyaacha wazazi wawili au jamaa wa karibu. Aya ameihitimisha kwa kauli yake nasiban mafruda, huo ni mgao wa fardhi, ni sehemu katika fardhi, ni sehemu katika maelekezo ya Allah. Allah anaelekeza wanaume wapewe haki zao, wanawake wapewe haki zao. Baadhi ya wakubwa wa familia wanasema tutachekwa, yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna min Allah, wanajificha kwa watu lakini hawataki kujificha kwa Allah. Wanawaogopa watu lakini hawataki kumwogopa Allah. Wanawaonea haya watu, hawataki kumwonea haya Allah. Aib, aibu hiyo. Tusubiri kwanza angalau miaka ipite. Wakati katika warithi kuna ambao hali zao ni mbaya sana, wanatamani wangepata mafungu yao wakaendeleza maisha yao. Wallahi, hii ni haramu kabisa. Kukalia haki za ndugu zako haramu. Kuzuia mafungu ya ndugu zako ni haramu. Kama wewe una maisha mazuri, wenzako pengine hawana maisha mazuri, waite, waambie msiba ni siku tatu umekwisha pita. Qur'ani imesema kila mtu achukue cha kwake na haki yake. Mnasemaje? Wote wakisema ndugu yetu, kaka yetu, dada yetu, hapana, tumeridhika, tuendeleze, hiyo ni sawa, mmekubaliana. Lakini akitokea mmoja akasema nipeni changu, msimcheke, msimuone tamaa, msimuone hafai.
Ma inda usul, msimwambie huna usul za Kiarabu wewe. Wewe ndio hujui usul, unakataa kutekeleza maagizo ya Mola wako, unakataa kutekeleza mafundisho ya Mola wako, unakataa kutekeleza maagizo ya Mola wako, unakalia mirathi na mali za ndugu zako. Hakuna aibu katika haki na katika Uislamu. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika sura ya 4 An-Nisa aya nambari 11 anasema, nakuhusieni. Allahu akbar, nakuhusieni mugawane, mwanaume apewe mafungu mawili na mwanamke apewe fungu moja. Tumemwona Allah ni mjinga, tunamwona Allah maneno yake hayana maana. An-Nisa sura ya 4 aya nambari 11, yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayain. Allah nakuhusieni juu ya watoto wenu, lidhakari mithlu hadhil unthayaini, mwanamke akipewa fungu moja, mwanaume apewe mafungu mawili ya mwanamke. Mwanamke akichukua milioni 2.5, mwanaume apewe 5. Mwanamke akichukua milioni 5, mwanaume apewe 10. Na leo kuna wanawake wa Kiislamu hawaridhiki na hukumu ya Allah, wanakwambia ngoma mahakamani, mahakama inatenda haki, dini haitendi haki. Huko ni kukana Uislamu, huko ni kukataa Uislamu, na huko ni kukufuru. Allah anasema ndani ya Quran, afa hukma aljahiliyati yabghun, hivi hukmu za kijahilia ndio wanazitaka wao? Waman ahsanu min Allahi hukma, ni nani mwenye hukmu nzuri zaidi kuliko hukmu ya Allah? Liqaumin yuqinun, kwa wale wenye yaqini na Allah subhanahu wa ta'ala. Dada zetu wafahamu ya kuwa wanapoukataa Uislamu katika mgao, kwa sababu yeye anapewa fungu moja na mwanaume anapewa mafungu mawili, hilo linaweza likampelekea akaukana Uislamu na akakufuru. Na kama Uislamu hautaki basi ukatae mazima mazima. Kwa nini ndoa yako inafungwa Kiislamu? Kwa nini ukifa unataka uzikwe Kiislamu? Kwa nini ukifa unataka ufanyiwe visomo na dua kwa mujibu wa Uislamu? Kwenye fedha unaukataa Uislamu. Mwenye yakini hawezi kufadhilisha mahakama za binadamu dhidi ya mahakama ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah wakati anasema anakuhusieni juu ya watoto wenu wa kiume wapewe mara mbili ya wanawake, aya kaihitimisha kwa kusema faridatan min Allah, hii ni fardhi kutoka kwa Allah. Kugawana mirathi ni fardhi kutoka kwa Allah, kama ilivyokuwa sala fardhi kutoka kwa Allah, na funga fardhi kutoka kwa Allah. Faridatan min Allah, kufanya hivyo ni fardhi kutoka kwa Allah. Inna Allaha kana aliman hakima, hakika ya Allah ni mjuzi mno na mwenye hikma nyingi mno. Mjuzi anajua kuchelewesha mirathi hakuna afya katika familia. Mjuzi anakujueni ya kuwa mali ni fitna. Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitna, najueni wazi ya kuwa hakika ya mali zenu na watoto wenu ni fitna, ni mtihani. Maslahi makubwa yapo katika kugawana alichokiacha mzazi.
Hakuna faida juu ya kukikalia hicho. Binafsi Waislamu wangapi nishapokea simu zao wakinung'unika, kaka yetu mkubwa anatuendesha sana, dikteta, kila mtu anamjua, anamwogopa. Mi nataka cha kwangu, sijui nifanye nini, nikidai changu nitatengwa. Ujahili wa hali ya juu katika familia za Kiislamu. Maelekezo ya Allah mnayakalia. Allah kaelekeza kila mtu apewe chake, wewe unakalia haki za ndugu zako. Subhanallah. Leo kuna familia ngapi za Kiislamu zinajifanya zinajua zaidi kuliko Allah aliyowaumba? Miongoni mwetu tuko tunaojifanya tunajua kuliko Allah aliyetuumba. Tunajua nini? Tunajua maslahi kwamba tuwe pamoja, tuwe pamoja, nkun maa baad. Uislamu unataka familia iwe kitu kimoja, msiachane, msifarakane. Kutogawana mirathi ni sababu kuu ya kufarakana kwa familia. Aliyekwambia kutogawa kwa mirathi ni kugawa kwa mirathi ndio kupasuka kwa familia, nani aliyekwambia? Unajua kuliko Allah? Mpe kila mtu chake, aendelee na maisha yake, kisha muendelee kuwa pamoja kama familia, msiachane, msitengane na msifarakiane. Lakini haki lazima tugawe, kila mtu apewe haki yake. Qul a antum a'lamu amillah, waambie we Muhammad, nyinyi ndio mnajua kuliko Allah. Jawabu, sisi hatujui kuliko Allah. Ubaya wa kuchelewesha mirathi ni kama ufuatavyo: mpasuko ndani ya familia, uhasama ndani ya familia, uadui ndani ya familia, farqa ndani ya familia, chuki ndani ya familia, husda ndani ya familia, kudhulumiana ndani ya familia, na hata wengine kurogana. Anatuwekea usiku, kuna mganga akitega ya kwake jua la saa 12 halizami anakufa, tumue tu tuchukue chetu. Yote unayasababisha wewe, na baadhi ya wakubwa zetu wanatuhumiwa na wadogo katika hilo. Ndugu zangu, ubaya wa kuchelewesha mirathi ni mkubwa sana, ni mwingi sana. Uislamu unataka tugawane mirathi, na si dhambi mtu akidai chake. Kaka yangu, nimekuja, Allah amemchukua mzazi wetu, ametuachia mali. Wewe ni mkubwa wetu, unajua mimi hali yangu si nzuri, tunakuomba simamia kitabu cha Allah, gawa na kila mtu mpe chake. Leo kuna wadogo hawathubutu kuwavaa kaka zao. Makaka wamekuwa zaidi ya Hitler, madikteta kupita maelezo. Hii si sawa. Hatimaye wale wadogo wanakwenda mahakamani, kwenye media mnatolewa watoto wa fulani wameburuzana mahakamani, wanadaiana mirathi. Umesababisha wewe uliyekataa kufata dira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo basi kutogawana mirathi kunaweza kukapelekea magomvi na uhasama na mpasuko ndani ya familia, na hatimaye kama wanavyosema Wazaramo, ubaya ubwela, manake ubaya utakuja na hatimaye udugu umala, kama walivyosema Wazaramo, udugu utakufa. Na ni kweli udugu unakufa kweli kweli kwa sababu ya vitu kama hivyo. Ndugu zangu Waislamu, katika Suratu Nisa, katikati za aya za mirathi, wakati Allah anaeleza mume akifa akaacha watoto na mke yupo, mke ana thumni, na mume akifa mke ana mali na ana watoto, mume ana thumni.
Allah kahitimisha aya kwa kusema watilka hududullah, na hiyo huo ni mpaka wa Allah, huo ni mpaka wa Allah. Waman yutii llaha wa rasulah, na mwenye kumtii Allah na mtume wake, yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar, Allah atamwingiza ndani ya pepo ambayo ndani yake hupita mito mbalimbali, chini yake hupita mito mbalimbali. Khalidina fiha, watakaa humo milele. Wadhalika alfawzu alazim, na huko ndiko kufuzu kulikokuwa kuzito. Waman yasi llaha wa rasulah, na mwenye kumasi Allah na mtume wake, wayataadda hudud Allah, wayataadda hududahu, na akachupa mpaka wa Allah, yudkhilhu nara, Allah atamwingiza ndani ya moto, khalidan fiha, atakaa ndani yake milele, walahu adhabun muhin, na atapata adhabu yenye kufedhehesha. Aya hii wakati Allah anazungumzia mafungo ya waume pindi watakapofariki wake na mafungu ya wake pindi watakapofariki waume, mwisho wa aya anasema huu ni mpaka wa Allah, ni red line, mstari mwekundu huu msiuvuke. Sisi leo tunacheza na mirathi. Mwenye kuvuka, mwenye kuchupa mpaka wa Allah, mwenye kumtii Allah na mtume wake, huyo ataingizwa peponi. Mwenye kumasi Allah na mtume wake na akachupa mipaka ya Allah, huyo ataingizwa motoni. Salamu hizi ziende basi kwa wazee wa kuchelewesha haki za ndugu zao katika mirathi, kwa wale ambao wanadhulumu haki za ndugu zao katika mirathi. Salamu hizi ziwaendee wao. Salamu hizi ziwaendee kwa wale wenye kula mali za mirathi, mafungu ya ndugu zao. Allah ndani ya Suratul Fajri anawaahidi ahadi nzito. Ahadi gani? Kipi alichokisema na ni yapi? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim. Kipi sasa alichokisema Allah katika aya iliyo maarufu kwa Waislamu wote katika Suratul Fajri? Allah anasema watakuluna turatha aklan lamma. Wafasiri wa Quran, maulama wa Kiislam kupitia vitabu vyao mbalimbali vya tafsiri wanasema watakuluna turatha aklan lamma, ay takuluna almiratha aklan shadidan la tatrukuna minhu shay'a. Maana yake na mnakula mirathi ulaji ulio mbaya kabisa bila ya kubakisha chochote. Watuhibbuna almala hubban jamma, na mnapenda mno mali. Kalla, sivyo. Idha dukkatil ardu dakkan dakka, kumbukeni ardhi itakapovunjwa vipande vipande. Wajaa rabbuka walmalaku saffan saffa, na Mola wako mlezi akaja na malaika wakaletwa wakapanga safu kwa safu. Wajia yaumaidhin bijahannam, siku hiyo moto wa Jahannam pia utaletwa. Yaumaidhin yatadhakkaru linsanu, siku hiyo waliokula mirathi za ndugu zao, haki za ndugu zao katika mirathi, watakumbuka siku hiyo yote walioyafanya. Wa anna lahu dhikra, lakini Ukumbusho hautomfaa kwa lolote. Kukumbuka kwake hakutomsaidia chochote. Khutba yangu nataka nihitimishe kwa hadithi moja tu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama alivyopokea al-Imamu al-Baihaqi katika Shu'ab al-Iman, anasema, sikilizeni hadithi ya hatari sana, sikilizeni hadithi yenye kutisha sana, sikilizeni hadithi ngumu sana. Man qata'a miratha, man qata'a mirathan, mwenye kukata mirathi, mwenye kuzuia mirathi, mwenye kublock mirathi, kipi kitakachomkuta? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii anatutajia mirathi ya aina mbili. Anatuambia kuna mirathi ya duniani na kuna mirathi ya akhira. Anayezuia mirathi za ndugu zake, haki za ndugu zake walizoacha wazazi wawili, huyo adhabu yake siku ya Kiyama ni nini? Kipi na ni yapi? Ila aljum'ati alqadimati insha Allah, hadi Ijumaa ijayo akipenda Allah. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma, aslih dhata bainina wa alif baina qulubina, ruddana ilayka raddan jamila. Allahumma ruddana ila ta'alimika raddan jamila. Allahumma ruddana ila alqur'ani was-sunnati raddan jamila. Allahumma اهدنا واهد بنا، اللهم اهدنا واهد بنا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.